Kikao cha kusikiza hoja ya kumbandua gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru kimeanza katika bunge la seneti, huku wakili wa bunge la kaunti ya Kirinyaga akiwasilisha Ushahidi wa kushawishi maseneta kwamba walizingatia sheria wakati walipombandua gavana Waiguru. Wakili Ndegwa Njiru aliwasilisha kile alichodai kuwa Ushahidi wa kutosha kubaini kwamba gavana Ann Waiguru hafai kuhudumu katika wadhifa wa umma. Lakini akijibu, gavana Waiguru alipuuzilia mbali Ushahidi huo akisema kuwa bunge la kaunti ya Kirinyaga halijawasilisha Ushahidi wowote unaoweza kubaini madai dhidi yake.
3. Vide invoice dated 22nd January.
Kwa muda wa dakika 20, gavana Ann Waiguru alisimama akiwa kimya huku katibu wa seneti akisoma madai dhidi yake yaliyowasilishwa na bunge la kaunti yake. Waiguru anajitetea akijaribu kubaini kuwa wawakilishi wadi kaunti ya Kirinyaga walikosea wakati walipombandua tarehe 9 mwezi huu.
Honorable Senators, I ask that you look into these matters dispassionately with an eye solely on evidence. I do not ask that you take my position as truth.
Mwakilishi wodi wa Mutira David Kinyua aliwasilisha hoja kumbandua Waiguru. Alikuwa shahidi wa kwanza kizimbani, ambapo alidai kuwa gavana huyo alitumia ushawishi wake kutoa kandarasi kwa kampuni gushi.
Is it the Velocity with V E L C I T Y or V E C V E L C T Y? Who tendered?
It's actually Velocity, V E L O C T Y.
So a fictitious company was introduced in the midway, correct?
I confirm.
Waiguru kupitia wakili wake Andrew Karani hata hivyo alitofautiana na Kinyua akisema kuwa bunge la kaunti hiyo limeshindwa kubaini madai dhidi ya gavana Waiguru.
Do you have any decisions of the review board or of any court of law by any aggrieved party that support your position that tenders were made out of conflict of interest, nepotism, and any criminal enterprise?
Chair, I want to say that we are privy to a PPRA report on matters, some of those tender, a report that can be tabled and the executive can actually confirm that they have such a communique from the Public Procurement Regulatory Authority questioning some of these tenders that are in this motion.
Waiguru anadaiwa kutumia kampuni mbili kwa majina Velocity na Velocity kuilaghai serikali ya kaunti ya Kirinyaga shilingi milioni 50. Mwakilishi wa wodi aliambia kamati ya bunge la seneti kwamba gavana Ann Waiguru alidai kulipwa marupurupu ya usafiri licha ya kutosafiri, madai yaliyokanushwa na gavana huyo.
In the two trips that the governor did not visit, did not travel, her responsibility is to repay the money back to the county.
I'm aware.
And are you aware that those monies were repaid?
Chair, the money may be paid, but the question is when and how can you accrue personal benefit in terms of foreign travel allowances the first time, the second time, the third time, without making the reimbursement, Chair?
Bwana Kinyua, do you understand how the process of imprest works?
I understand very well.
So you know that you actually collect money. If you don't use it, you reimburse, you refund it.
Within a stipulated timeline.
Okay, and from where you sit, the governor has never refunded that money.
She has refunded some, actually, after this motion was tabled, Chair.
Wawakilishi wadi kaunti ya Kirinyaga pia wamedai kuwa gavana huyo amekuwa akikaidi bunge la kaunti hiyo kwa kushindwa kulihutubia kuhusu hali ilivyo kaunti hiyo. Waiguru kupitia wakili wake Paul Nyamodi awali alikuwa akitaka kuondolewa mbali kwa baadhi ya Ushahidi uliokuwa umewasilishwa dhidi ya mteja wake, akisema kuwa tayari Waiguru alikuwa amewasilisha majibu kwa baadhi ya madai yaliyotolewa dhidi yake. Siku ya Jumatano gavana huyo atawasilisha Ushahidi wake kwa kamati hiyo ya seneti huku akifanya kila juhudi kujinusuru kutokana na madai hayo. Kamati hiyo ya seneti inatarajiwa kusitisha vikao vyake siku ya Jumatano jioni kabla ya kuandika ripoti yake na kuiwasilisha kwenye bunge la seneti siku ya Ijumaa.